Yalifungwa magoli mengi sana msimu uliotamatika. Kwenye NBC zilikuwepo acrobatics kama tatu hivi au mbili, moja Chris Ngushi wa Yanga, lakini pia na ile ambayo iliibuka kuwa goli bora la msimu ya Fiston Kalala Mayele. Lakini kuna upande wa shirikisho Pape Ousmane Sakho lilibuka goli lake kuwa bora la msimu wa CAF 2021-22. Defenders hawa huenda wakawa kuchungwa zaidi kwa msimu huu. Wa kwanza ni beki bora Henock Inonga Baka Varane, unaweza kumuita hivyo, kutoka Simba. Kwanza yeye alishinda tuzo ya beki bora wa Kongo, lakini akaja pia msimu uliofuata akaibuka beki bora wa ligi kuu ya NBC, nikimaanisha hapa Tanzania. The MVP, Most Valuable Player kutoka Yanga, Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu kutoka Yanga, yeye ni MVP. Lakini kwa msimu huu tunaona kwa usajili uliofanya Yanga ni halisi zaidi, atakwenda kucheza katika nafasi ya beki akisaidia beki za kati, na huenda akawa beki wa kuchungwa zaidi, na msimu ujao defender ya Yanga itaonekana kuwa nzuri zaidi kama akirudi kuhudumu hivyo. Show me the way, Shomari Kapombe kutoka klabu ya Simba, yeye ameendelea kujionyesha ubora wake baada ya kutoka Azam na kuhudumu kama Simba kama defender au kama beki ya kushoto, naye huenda akafanya vizuri zaidi kwa msimu huu bwana Shomari Kapombe aka unaweza kumuita Show me the way, ukizingatia pia katika msimu uliopita alimwaga ile cross ambayo ilikwenda kutoa goli bora kwa Pape Ousmane Sakho. Eli Captain kutoka Jangwani, Bakari Nondo Mwamnyeto, naye ni miongoni mwa madefenda ambao wanapaswa kutazamwa kwa jicho la tatu kwa sababu mafanikio aliyopata msimu uliopita mwaka huu anahamishia kwenye Champions na mashindano yote ambayo Yanga watashiriki. Kwa hiyo huyu naye ni beki moja ya nguvu ya kushiba ya kutazamwa msimu ujao wa NBC Premier League. Shabalala Shaba kutoka Msimbazi, miongoni mwa madifenda ambao wamefanya vizuri misimu kadhaa iliyopita kwenye Champions na ligi pia. Huyu naye ni beki wa kuchungwa na kutazamwa sana katika msimu huu mpya. Sasa hivi anahudumu katika timu ya taifa, lakini atakaporejea Msimbazi huenda akafanya makubwa. Mohamed Ouattara kutoka Al Hilal ya Sudani mpaka mitaa ya Msimbazi ni kitasa cha kutegemewa. Huyu ndiye aliyemzuia Hervé Ngogo kutoka Coton Sport ya Kameruni na kutoa Msimbazi baada ya Zoran Maki kumhitaji. Huenda naye akawa wa kuchungwa zaidi kutokana na mahitaji ya mwalimu kumhitaji kutoka Al Hilal Sudani mpaka Simba. Joyce Lomalisa, new defender, new life, new team. Huyu naye ametua Yanga na tunategemea kumuona msimu huu. Je, ni defender ipi itafanya vizuri? Endelea kusubscribe, nitakujuza kila wakati.